Naam, katika mambo ambayo shekhe ni ya kumpelekea mwanadamu vile vile awe atakuwa ni mwenye kuifikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tabia njema.
Naam.
Mtu anapojipamba na sifa ya tabia njema ni katika sababu ambazo za kumpelekea yeye kuifikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na tabia njema ni jambo la lazima, si jambo la khiari kwa mkubwa na mdogo. Lazima mtu apambike na tabia njema. Mtume wetu alayhi salatu wassalam, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatangulia kumsifu kwamba yeye ni mwenye kuwa na tabia njema.
Naam.
Na sisi kwa kuwa mtume wetu ndiye tunayemfuata menendo yake, maneno yake na kila kitu chake, basi ni lazima tufate tabia zake vile vile na tujipambe na tabia njema kama alivyokuwa mtume wetu alayhi salatu wassalam ni mwenye kuwa na tabia njema. Katika hadithi ambayo ndiyo kichwa cha mada yetu ambayo inasema kullu ummatin yadkhuluna aljannata illa man aba qila wa man ya'ba ya Rasulullah man ata'ani dakhala aljanna, mwenye kumtii mtume alayhi salatu wassalam. Utakapomtii mtume alayhi salatu wassalam ukafata na menendo yake, tabia zake namna zilivyokuwa, ukajaribu na wewe kuipamba nafsi yako, japokuwa hatuwezi. Tunaambiwa na mshairi, tashabbahu bilkirami ilam takun mithlahum
inna tashabbuha bilkirami
falahu, jifananisheni na watu wema, menendo yao yalivyokuwa wakiyafanya, mazuri yao wakiyafanya, jifananisheni na wao hata kama hamwezi kuwa kama wao. Kwa hiyo tabia njema ni miongoni mwa sababu za kumfanya mwanadamu awe ni mwenye kuifikia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile tabia njema tuangalieni uzito wake. Uzito wa tabia njema, Mtume alayhi salatu wassalam asema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum Unaona?
akhlaqa.
Sasa hii tabia tayari hapa inaonesha paka imagine siku ya kiyama Mtume anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama, kwa wale ambao Mtume anawapenda, vipenzi vya Mtume alayhi salatu wassalam, na watakao kuwa karibu na mtume wao alayhi salatu wassalam siku ya kiyama ni wale ambao walipambika na sifa ya tabia njema. Sasa hii pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ina kila aina ya njia ya kuifikia, na ndiyo pale tukaambiwa illa man aba, kila mmoja ataingia, kwa sababu kuna njia chungu nzima, si njia moja peke yake ambayo labda ikikushinda utakosa pepo. Ukishindwa na njia hii kuna njia hii, ukishindwa na njia hii kuna njia hii. Bora iwe zile njia zina nguzo za kuibeba ile njia ambayo ni taqwa Allah. Taqwa Allah ni nguzo kwa kila jambo. Ndipo pale Muadh bin Jabal alipomfuata Mtume alayhi salatu wassalam akimwambia ya Rasulullah ausini ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh, ya Muadh usika bitaqwa Allah fa innaha ra'su kulli shay. Na kuhusia wewe Muadh umche Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ndiyo kichwa. Taqwa Allah ndiyo kichwa cha kila unachokifanya. Kwa hiyo njia zote za kuifikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala dereva wake ni mmoja, taqwa Allah. Iwe utaifikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia tabia njema, au ifikie pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala labda wewe kusifika na kitu fulani au kitu fulani, lakini kichwa chake ni takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ucha Mungu
MBTV, dira ya maisha yako.